Na nikufahamishe tu, leo hii inaweza ikawa ndio siku ya mwisho ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba mzee Edward Lowassa anahitimisha safari yake ya duniani, ambayo shughuli nzima inataraji kufanyika kesho. Na leo kulitolewa nafasi kwa ajili ya wanandugu na watu wengine ambao wanatoka nje ya mkoa wa Arusha kuja kutoa heshima zao za mwisho hapa. Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hii leo, na haya ndio yamekuwa ni maoni yao kuhusiana na msiba huu.
Kwa majina anaitwa Nicholas George Ngasa, mbunge wa jimbo la Igunga, mkoa wa Tabora. Kwanza nianze kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa waziri mkuu wetu wa Tanzania. Lakini pia nitoe pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na kiongozi ambaye ni mstaafu kwenye chama na serikali. Na mwisho kabisa nitoe pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kiongozi. Mheshimiwa Edward Lowassa kiukweli ni pigo kubwa ambao ameliacha kwa familia na kwa taifa. Na kwa sisi viongozi vijana ambao ni wawakilishi wananchi, alikuwa kama mmoja mfano, kwa maana wazungu wanasema role model, katika upande wa ufanyaji kazi kwa bidii, kujituma na kujitoa. Ni kiongozi ambaye kiukweli alikuwa akipewa kazi anaisimamia kwa uchapaji kazi, kwa nidhamu na uadilifu wa hali ya juu. Alikuwa akikimbizana katika kuhakikisha analeta maendeleo kwa Tanzania, na ndio maana miradi mingi ambayo alipewa akiisimamia toka akiwa waziri mpaka alipokuwa waziri mkuu ilikuwa ikienda ikitoa ufanisi mkubwa na ilikuwa inatoa matokeo makubwa kwa Watanzania. Mengi tumesema wananchi, mengi tumesema Watanzania kutokana na msiba wake ambao naamini hakuna jipya tutakalolisema kama kurudia. Lakini kiukweli tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu, na sisi tuliobaki ametupa funzo, tufanye kazi kwa bidii, tujitoe, lakini na tupende watu. Na ndio maana unaona Mheshimiwa Lowassa analiliwa na watu wengi kwa sababu alijitoa kwa watu wengi. Sisi viongozi wengi walikuwa wakienda kwake wakimlilia, alikuwa anawashika mkono katika harakati za mapambano, katika hatua mbalimbali za kukua na kutafuta hizi nafasi. Alijitoa kwa kweli, na ndio maana umeona amekuwa na jeshi kubwa ambalo linamlilia na kuomboleza juu ya kifo chake.
Katika safari ya maisha ametufundisha kuwa na utulivu wa kisiasa. Utaona hata wakati kulitokea shida kidogo hapa ya kisiasa, akatoka CCM akaenda chama kingine, mambo mengi sana yalizungumzwa, lakini alikaa kimya, hakumjibu mtu yoyote. Kwa anatufundisha pia kuwa na hekima na utulivu, kwamba wakati mwingine kukaa kimya na kwenyewe ni majibu. Lakini pia ile courage yake ya kufanya maamuzi magumu. Na hili ndilo jambo kubwa ambalo kwangu mimi ninalitazama, na kwangu mimi ndio nilikuwa ninamfanya nimfurahie sana sana sana, kwamba alikuwa akiamua jambo lake anafanya, na anafanya maamuzi magumu. Tumeona leo tunafurahia mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Ilikuwa sio jambo rahisi la kufanya maamuzi. Ziko taratibu za kidunia, zipo taratibu za Kiafrika kuhusiana na umiliki wa maziwa yanayoshuka mto Nile, lakini unaona leo tunazungumza, tunafikiria maji yaingie mpaka Dodoma na maeneo mengine, ni kwa sababu ya maamuzi yake. Kwa wakati mwingine ukiwa kiongozi, wenzetu wanasema leadership is about decision making. Kweli alikuwa anafanya decision ili kuweza kusaidia watu wake. Tumepoteza kiongozi mkubwa, ni pengo kubwa kwa Tanzania. Lakini sisi kaskazini, huyu ni mwamba wa kaskazini, tunasema ni mwamba wa kaskazini, mwamba wa kaskazini amelala. Kwetu sisi kaskazini tulikuwa tunajivunia sana kwamba kwa ukanda wetu huu ni kiongozi shupavu ambaye ameacha alama. Lakini tazama hata maisha yake ya kawaida, pamoja kwamba ni kiongozi mkubwa, lakini utaona mahusiano yake na marika na watu wa kila aina. Mimi wakati nakuja nimefika pale Monduli, vijana walinisimamisha, wasema tulikuwa kwa mzee bwana huko. Unaona watu wote wanamlilia, watu wote wanafurahia maisha yake, watu wote wameguswa na maisha yake. Utatazama tu hata jamii ya Maelogwana ni wenzangu wa Masai, namna ambavyo watu wametoka. Watu wanakuambia bwana, hapa mzee alikuwa anatupa chakula, sasa tunaangusha ng'ombe 100 na kitu hapa. Ni ishara ya watu wanakumbuka namna alivyowagusa kila mmoja mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo kwa kweli hapa lipo somo kubwa sana kwa mzee wetu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ameamua kumpumzisha kwa wakati wake, tunamrudishia sifa na utukufu. Lakini yale ambayo mema aliyoyatenda ambayo ni mengi sana kwetu sisi tutaendelea kuyaenzi na ni darasa. Na mimi kwangu niseme ni mwalimu wangu kwenye siasa, namna ambavyo tunapaswa kunyooka na mambo yale ambayo tunayaamini.